Kwangu kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema na kuna kudadavua vingi ambavyo vinajiri katika upande huu wa michezo.
E bwana, mmemsikia mwekezaji mpya Jayrutty wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba na ahadi zake ambazo amekuja nazo msimu huu kuanzia msimu wa mwaka 2025 26. Kuna watu watalala na viatu.
Kwanza niwashukuru wana Simba kwa kumpokea mwekezaji mpya na kugundua Bwana Mudi alikuwa anawadanganya.
Kugundua?
Bwana Mudi alikuwa anawadanganya. Kwa hiyo
Twende hapo.
kwa sababu Bwana Mudi alikuwa anawadanganya na wao wamechoka kuishi maisha ya kukandamiza, maisha ya kuigaiga, maisha ya kudanganyika. Wamegundua Mudi anatudanganya na ametudanganya. Sasa tuna mtu sahihi. Ndiyo, Mudi amewadanganya kwa kipindi kirefu, kwa sababu Mudi sehemu ya familia yao Bwana Mo.
Mudi anawadanganya.
Simba amekudanganya muda mrefu sana. Simba amekudanganya muda mrefu sana. Tangu Azim Dewji amewadanganya, amekuja Kasim Dewji amewadanganya, amekuja bwana mjomba wao Bwana Mo, Bwana Mudi amezidi kuwadanganya. Sasa kuna Jayrutty. Sasa kuna Jayrutty. Baada ya Jayrutty anakuja Jay Melody. Baada ya Jayrutty anakuja Jay Melody, kwa sababu najua na yeye hana maisha marefu. Hana maisha marefu. Uongo umeendelea, udanganyifu unaendelea kwa sababu watu wana faida zao za kupiga.
Bwana, miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza Mzabuni, nacheka kwa kile kunaambia Jay Melody.
Ndio. Jay Melody anaingia muda baada ya Jayrutty.
Bwana Mzabuni amezungumza mengi sana na ameahidi kwamba kutengeneza uwanja, kuleta mchezaji kipenzi cha wanasimba, lakini pia vile vile akaenda mbali sana ni kuzungumzia na masuala mazima ya jinsi ambavyo atakavyokuwa akizabuni na swala zima la jezi. Mbona kama anaingilia katika sekta ambayo si yake?
Ndio maana nimekwambia hivi, wana Simba na washukuru kwa kugundua walikuwa wanadanganywa na Mudi. Mudi kawadanganya. Leo anakuja mzabuni. Mimi kwa akili yangu ya kawaida, mzabuni adili na jezi na vifaa vya michezo. Mzabuni adili na jezi ama vifaa vya michezo, ndio mzabuni huyo. Sasa mtu akishakuja anatoa ahadi ya kiwanja, ambao anaona wana Simba anapiga makofi, anaendelea kuwadanganya watu. Mbaya zaidi, uwanja huu anaujenga ndani ya miaka 5.
Kwani inashindikana?
Haiwezekani. Kwa sababu gani nasema haiwezekani? Kwanza ana kazi ya jezi.
Sawa.
Sawa? Ndani ya miaka 5. Akifanikiwa hilo,
Na jezi ya msimu ujao ameambiwa anaenda ile sampuli wanaovaa na fomu
sawa, ichukue Napoli na huyu bwana mkubwa, sijui anatoka nchi gani. Mimi nampongeza sana Mtanzania, very good.
Tanzania.
Tuna uzalendo zaidi. Kwa hiyo kama atakuwa ameweka bilioni 38 kwa miaka 5, wakati bwana Mudi aliweka bilioni 20 kwa maisha ya milele ya Simba, mimi nafikiri pale moja kwa moja amemfukuza Mo, amemfukuza Mudi kwa staili yake. Sayansi imetumika kumtoa bwana Mudi, maisha yaendelee. Simba amegundua hapo. Lakini kama kuna ukweli huyu bwana anafanya miaka 5, basi apewe Simba milele. Naam, kama atafanya haya aliyoahidi, uwanja sawa unaoingiza watu 12,000. Kwa hiyo bwana Mudi atatumia uwanja watu 15,000. Hiyo ndio kwa bwana Mudi miaka yote anataka Simba miaka 10 watu 15,000. Lakini bwana huyu amekuja anasema kwa miaka 5 anajenga uwanja wa watu 12,000. Kwa hiyo mpaka hapo mimi nampongeza, ameshamkosoa bwana Mudi kwamba huwezi kujenga uwanja watu 15,000, mimi naweza kujenga watu 12,000. Mpaka hapo kwanza ameshamkosoa, anawazibua wana Simba wajue tumedanganya maeneo gani.
Hapo amemkosoa.
Anakuja anakuambia hivi, nitawachukulia mchezaji wa pesa mnaohitaji.
Kipenzi cha wanasimba.
Simba hana kipenzi. Huyo kocha aliyemzungumza hakuwa kipenzi cha Simba, huyo kipenzi cha Yanga. Huwezi kuwa kipenzi kuwa naye kabla. Yaani mimi siwezi kuambia kipenzi changu sijawahi kuwa na wewe, naanzaje? Kipenzi changu hichi ulianza wapi? Lakini kama kilikuwa nacho kikaondoka, nikitaka kirudi, hiko ndio kipenzi changu, jamani rudishieni kije, hiko ndio kipenzi chetu. Kwa mfano, Yanga Afrika aliondoka Haruna Niyonzima, kipenzi cha Yanga.
Kimekwenda Simba, tukalia mno jamani, tukasema jezi. Ndio kikarudi kipenzi chetu, tukasema hewala. Akaondoka Bernard Morrison, kipenzi cha Wanayanga, akaenda Unyamani. Akarudi kipenzi chetu kilikuwa. Kile ndio kipenzi chetu. Kwa hiyo Simba hawezi kusema kipenzi chao Feitoto.
Ameondoka Feisal.
Hawawezi. Waseme hivi, tunamtaka mchezaji aliyewahi kuchezea Yanga Afrika nambari 10 Feisal Toto. Waseme wanamhitaji, sio kipenzi chao. Kabisa. Hiyo ndio jibu sahihi.
Sio kipenzi chao.
Sio kipenzi chao, wanamhitaji mchezaji wa aina hiyo anaitwa Feisal Toto, wanamhitaji, sio kipenzi chao. Kwa hiyo akimpata kwao itawasaidia wao. Wakati Yanga sisi hatuko huko tena baada ya kufikia Feisal Toto.
Bwana mwekezaji, kwa hiyo inamaanisha nikiwa na maana ya Mo ameshindwa kufanya hiki kitu ambacho anakifanya mwekezaji mpya na mzabuni mpya wa ndani ya Simba Sports Club. Anakwenda kuwaletea wachezaji, anakwenda kuwajengea uwanja, anakwenda kuwanunulia na basi. Kwa hiyo mwekezaji kwa muda wote alikuwa amekaa tu na huyu bwana anamkumbusha ya kwamba ulituahidi vitu fulani na ulisema uliweka B20, mimi naenda kuweka B38 kwa muda wa miaka 5 na nitafanya haya ambayo anakwenda kusema.
Mimi kwa akili yangu ya kawaida huu mchakato haukuanza jana. Kwa akili yangu ya kawaida huu mchakato wa kumpata huyu bwana haukuanza jana. Huu mchakato umeanza muda mrefu baada ya wanasema kugundua bwana Mudi anatudanganya. Kwa hiyo wamekwenda chini chini, sasa jana wamuibua, kuna makubaliano yameshaingia. Huyu bwana atufikisha nchi ya ahadi. Kwa hiyo hii haikuwa surprise. Kwa maana sio bwana Simba baada kugundua kwamba tumedanganywa na bwana Mudi, sasa mtoto sasa ni huyu. Kwa hiyo bwana Mudi kwa heri, mkono wa kweli tayari. Wenyewe wazungu wanasema thank you. Thank you. Imemkuta bwana Mudi.
Watu thank you memkuta.
Thank you. Bwana Mudi, thank you. Mungu ambariki maisha yake Dubai, aendelee kulabata Dubai. Yeah.
Tuweke sawa hii. Thank you imefanyaje?
Thank you imemuhusu.
Kwa kigezo gani hapa?
Haiwezekani. Kigezo ni hivi. Bwana Mudi nimekwambia
Mbona nyie mnampa thank you wakati wao hawajampa thank
wameshampa automatically. Haiwezekani mdhamini au mwekezaji anaweka bilioni 20 maisha yake milele, na huyu anaweka bilioni 38 kwa miaka 5. Wewe na yupi?
you? Si namba zinaongea kwani?
Hizo namba ni zipi? Taja, usiogope kuongea. Unaogopa nini?
2 na 3 kubwa hivi.
Eh?
2 na 3 kubwa hivi.
Nikuulize wewe sasa. Na ndio maana Simba wenye akili wamempiga chini kiaina yake. Bwana tuache. Kama miaka 5 kufanya majambo haya, huyu wa bilioni 20 miaka milele yote Simba, atuache kwanza. Apumzike, aende kukaa Dubai.
Na bado analinga anasema timu inampa hasara.
Na bado sasa timu inampa sawa. Sasa wenye miaka 5 waje kuonesha timu haiwezi kutoa hasara, miaka 5 na uwezo kufanya jambo hili. Sasa wana Simba ongereni sana katika hilo. Ila ninawaambia ni kaeni chuga chuga. Kaeni chuga chuga. Mtaendelea kupigwa mfano masiala.
Bwana, mimi nataka tuzungumze na hili hapa.
Ndio.
Ukiachana na swala zima la uwanja, tuje kwenye gari, tuje na kwenye ofisi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ina maana Simba haina ofisi mpaka leo.
Simba hana ofisi, Simba ana duka. Simba ofisi hawana. Kuna ofisi ya Mo Dewji. Kuna ofisi ya kebeli za Simba za Mo, sio ya Simba. Simba ni pale wanakouza chupi na jezi. Pale kwenye frame yao ndio kuna Simba. Juu wanapaki mkokoteni mizigo yao, ndio pale ndio kuna ofisi ya Simba. Kuna duka la Simba. Simba ana ofisi. Na mimi nashangaa sana. Wana Simba wote.
Ndio lile la Sunderland ndio?
Leo ndio Jeruti. Sio maana yake? Katoka Sunderland anakuja Jeruti, baadaye anakuja Jay Melody. Mimi nakwambia kitu kimoja. Simba kama hatastuka mapema na kama anataka kuendelea maisha ya kuigiza kila siku, itawakosti siku moja. Itawakosti. Aje mdhamini aseme jamani, jengo letu pale Kariakoo sio. Mbona wewe hatokei? Kila anakuja anasema kiwanja kiwanja kiwanja. Mpaka anaondoka viwanja hakuna. Wewe huoni kama wewe uogopi? Huoni mtu anaitwa usanii? Jamani, pale Msimbazi lile jengo aidha itufai, mimi kama mwekezaji mpya turidhiane wanachama na wapenzi wa Simba. Jengo la Msimbazi tulihamishe pale. Tujenge jengo jipya kama Posta, kama Masaki, kama Kunduchi, tukajenge.
Ndio maana amesema, ndio maana amesema anakwenda kuwajengea.
Wana Simba watakunga mkono. Unajenga nini? Klabu ya Simba anajenga ofisi yake?
Si jengo la Simba Anaenda kuijengea Simba.
Hana uwezo. Mimi nakunya hapa hapa. Mimi nakunya hapa station.
Tajiri ana uwezo.
Tajiri yupi?
Si huyu.
Ndani ya miaka 5 bro, ukajenga jengo ile pale. Serikali haijengi uwanja miaka 5. Serikali haijengi uwanja miaka 5.
Shida ni anakwenda kuwajengea ofisi Simba.
Ofisi hata duka moja inatosha. Sio jengo. Nenda pale Jangwani. Kuna kumbe mkutano pale, kuna ofisi pale, kuna sehemu za kulala pale ziko safi. Watu wapo haya. Simba analala wapi?
Muulize Ateba kama afahamu jengo la Msimbazi lipo. Muulize Ateba. Anakaa hotelini tu. Muulize Mpanzu kawahi kufika Msimbazi kwenye klabu yao, muulize Mpanzu anajua kama klabu ya Simba iko Msimbazi na iko vile, hajui. Wanapeleka watu hotelini, siku ya mkao na kwa mama yao, basi wanaenda uwanjani kucheza mchezo.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili hapa kuhusiana, ziko na taarifa nyingi zinazungumza kwamba Young Africans wameanzisha mazungumzo na mchezaji aliyewahi kuichezea klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns na Al Ahly Percy Tau, lakini pia vile vile rais wa Mamelodi Sundowns Pitso Mosimane, no, rais wa CAF amedhihirisha kwamba tayari klabu ya Yanga wameanzisha mazungumzo na klabu ya soka na uongozi management nzima ya Percy Tau.
Ndio. Usiogope kumtaja. Bwana yeye.
Pengine kama wakimpata, mbona Young Africans wanataka kushtua nchi?
Kwanza nishukuru sana sisi wanachama wapenzi wa Yanga kupokea kichwa cha mtu kinaitwa Hersi Said. Kile kichwa kina vision ya aina yake. Tangu Engineer Hersi amechukua Yanga Afrika, kila siku imekuwa ikimprove jambo jipya. Kila siku ule mtu, na akikwambia mtu fulani anakuja, anakuja kweli, unless kuna vikwazo vingine vidogo vidogo, lakini kama anatia nia na lengo la Engineer Hersi kuifanya Yanga ndani ya Afrika isimame, watu wajue kuna Yanga, watu wajue kuna Hersi Said, watu wajue kuna GSM Tanzania Dar es Salaam. Yes.
Ona huu ujio wa Percy.
Kwa hiyo ujio Percy Tau, na bahati nzuri kama ulikuwa kwa vyombo vya habari jana, CNN wametoa, BBC wametoa, na mpaka hapa tunafahamu. Hivi niambie kikosi cha Yanga Afrika msimu ujao, juu anasema Percy Tau, huku anakaa Jonathan Sowah, huku anakaa Msudani yule. Yaani hapo huyo namba 10 anazungumza, atakuwa anasuka benchi. Kuna Chama anayesubiri kuingia ndani, unapitia wapi? Kwa hiyo Yanga imekuwa kila siku ikipata improvement kwa sababu ya Engineer Hersi. Kongole kwake, na tunataka Yanga na hiyo, na ndio viongozi ambao wanatakiwa wawe.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, karibu sana session ndugu yangu.